Baadhi ya wafugaji katika wilaya za mkoani Morogoro wameendelea kuhoji uamuzi wa kufanya sensa ya mifugo, wakidai ingefaa serikali ikatoa maeneo ya malisho kwanza kabla ya hatua za utambuzi wa mifugo. Hali hiyo inachangiwa na wafugaji hao kutoelewa dhamira ya serikali kutangaza kufanyika kwa sensa hiyo ya mifugo katika wilaya husika inayolenga kuendeleza sekta ya mifugo. Taarifa ya Jimmy Mengele inasomwa hapa studio.
Zikiwa zimepita siku chache baada ya Channel 10 kushuhudia wafugaji wanawake jamii ya Kimasai wilayani Mvomero mkoani Morogoro wameandamana kwa siku mbili wakilala porini ili kulinda mifugo yao kupinga zoezi la upigaji chapa, yaani kuhesabiwa mifugo. Hali hiyo ya kupinga zoezi hilo imeonekana kujirudia katika wilaya ya Malinyi mkoani humo. Wafugaji wanadai kuwa upigaji chapa ya mifugo hiyo na sensa hauonyeshi kutenda haki kama watatengewa maeneo ya malisho.
Ukisha baini maeneo ya wafugaji, ukishaelekeza nyelekezi kwamba wafugaji maeneo haya na haya, mradi wowote utakapotamka, mkuu wa wilaya lazima tunatekeleza, kwa maana tunajua kwamba umeshatutendea haki.
Jaribu kwanza kufuatilia hayo maeneo wanayekuletea kwamba kuna maeneo yako halali.
Bahati mbaya sana, wafugaji hawakushirikishwa katika zoezi zima la kutambua mifugo yao, na kwa kukumbuka yaliyotokea mwaka 2012 ambapo zoezi kama hili lilifanyika katika wilaya ya Malinyi, watendaji kwa bahati mbaya wakalitafsiri vibaya, wafugaji wakaporwa mali zao, wakaibiwa, wengine wakapigwa, wengine wakadhulumiwa mifugo yao. Sasa walikuwa na kumbukumbu kwamba yanayoweza kutokea baada ya zoezi hili pengine ni yale yale yaliyotokea mwaka 2012 13.
Huwezi kuniambia kwamba tenga kwanza maeneo ya malisho wakati mimi uniruhusu nitambue sensa ya mifugo nilionao wilayani kwangu kwanza. Tatengaje? Hata serikali huwa inaanza na sensa ndio inafuata huduma za maendeleo.
Nikiripoti.